Hapa kwa jambo la tatu ambalo mmeliona wote kwenye mitandao. Kuna video ilizunguka, video iliyorekodiwa hapa Wavuvi Camp. Tumeona watu wanacheza wakiwa nusu utupu. Imezunguka sana video hii. Niliona kwamba hili si jambo zuri. Watanzania na Waafrika tuna mila zetu, mila na desturi, tuna tamaduni zetu. Kuna mambo ya kufanya na mambo ya kutokufanya kwa maadili ya sisi Watanzania. Tukio lile lilivyotokea likazunguka, nilijiuliza mara mbili mbili, ni hapa Tanzania? Nikaangalia vizuri nikakuta logo ipo kabisa, Wavuvi Camp. La kwanza niliandika barua nikawapa masaa 24 wajieleze. Masaa 24 niliwapa wajieleze, wanipe maelezo ya kina, kwa nini tukio lile lilitokea, kwa nini mli organize, mkaratibu, mkarekodi, mkarusha, mkasambaza. Masaa 24 walitoa maelezo, wameomba radhi kwamba hata wao jambo lile walikuwa katika kudhani kubuni kitu katika biashara, lakini wanasikitika, wameomba radhi. Kwa kweli, la kwanza ilikuwa nifike tu niseme funga, wanyang'anye na leseni, ondokeni. Wameeleza, wamejutia, wamekiri na wameahidi hawatorudia tena. Sasa watu wanasema usiku wa deni haukawii kucha. Kama ni tabia ni tabia tu. Mkuu wa wilaya amenieleza, amewaonya. Sasa na mimi kwa sababu maandishi yapo, wameyaleta kwangu rasmi kwamba wamekosea, wameomba radhi. Mimi haitoshi kwa barua, nataka kwa mdomo na kwenye kamera mseme. Nimeona kwenye Instagram wameweka, ila wewe kwa sababu mzungu umeandika kwa Kizungu. We are sorry. Si tunataka tuandikie Kiswahili. Naomba msamaha. Sasa kwa sababu unajua Kiswahili, nimeambiwa uje hapa, kwa nini tukio lile limetokea na kwamba jambo hili halitolirudia tena.
Mimi naitwa Carlos Bastos, ni mkurugenzi mkuu wa Wavuvi Camp. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi kama Wavuvi Camp tumepokea barua yako, tumerudisha jibu. Ni kwamba kama umesema, tunasikitika sana sana sana, na tumetambua kosa. Tunahakikisha kwamba hatuwezi kurudia tena, na tunakuomba radhi wewe, ofisini yako, waongozi wote, waongozi wetu wote na jamii kwa ujumla. Kwenye biashara yetu wakati mwingine unatafuta ubunifu na wakati mwingine unaipatia, wakati mwingine unakosea. Safari hii tumekosea. Lengo langu hajakuwa kumkosesha heshima mtu yoyote, na kutoka mwanzo sisi tuko pamoja na serikali ya kupeleka Coco Beach sehemu nyingine iwe pahala pazuri. Narudia tena, tunaomba radhi Kwa watu wote, kwa jamii, hatutorudia tena. Tunahakikisha na tunalinda utamaduni zetu. Asanteni.
Wabishi ndio tungekuwa tunajua mmefanya makusudi, lakini kwa sababu mmeomba radhi, tunawaonya na msije mkarudia tena. Watanzania tuna mila zetu. Tunataka mahali hapa ukija uje na mtoto wako, uje hata na mkweo. Maana kwa kile nilichokiona ndio umekuja na watoto wako, si unaanza kuwaacha tu. Naambia ngoja kuna simu eh? Kakae. Unaambia nina simu kidogo nimepata dharura, nyie mkimaliza mje nyumbani. Maana sio eneo la kukaa na familia. Kwa hiyo kwa yale yaliyotokea, maana yake hapo wanakuja watu wengi, watoto wadogo kabisa. Mtoto mdogo kabisa anaanza kuona vile, anajua kwamba hii ni kazi na mimi nakuja kuja kuifanya, ni jambo la kawaida. Unakuta hata shuleni wakiambiwa acheze ngoma, yeye anacheza midundo kama ile hapana. Unasema huyu katoa wapi haya? Kwa hiyo tubaki ili eneo liwe salama na heshima zake. Tumeelewana? Tumeelewana? Leo imetokea hapa, sijui mengine yanayotokea, na wengine wanafikiri watafanya ubunifu mwingine tena. Hakuna ubunifu mwingine, ni ubunifu wenye tija. Yeye amesema alibuni imegoma. Hayo sio maadili yetu. Kwa hiyo na wengine mnaokaa hapa, hakikisheni mnaendesha shughuli zenu kistaarabu. Hii bichi nimesema ni ya watu wote. Hakuna hapa utasema mtu sio ni kwa watu fulani, wote wanakuja hata kwa miguu toka Ubungo, Kimara, hata mpaka afike hapo kuja. Kwa hiyo akute mambo yaliyo katika tamaduni zetu. OCD yupo, kwa kituo yupo, RPC yupo. Kwa hiyo wakati mwingine na nyie mnafanya surveillance maeneo haya, nini kinaendelea huku bichi? Vijana wetu wapo hapa wanaookoa watu, wanahitaji support yenu. Vijana wetu wapo hapa wanaweza akajua, wanajuana. Siku moja hapa imetokea siri, akasema huyu sio hapa, wanawajua. Mkishirikiana nao, iwe vibaka iwe nani, nyie tunawategemea sana. Kwa hiyo mwaka mpya mweke utaratibu wa kupita maeneo yote ya bichi. Lakini pia niseme limetokea leo hili, lakini niwaambie watu wote kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam, una mambo yako yazingatie mila na desturi na utamaduni wetu. Kwa hiyo niliona nifike mwenyewe kulisema hili, kulisema kwenu. Tumewapa maeneo haya mpate riziki. Nia ya serikali ni kuona na nyinyi mnapata riziki na mnachangia pato la taifa. Na tunajua eneo hili baada ya kulianzisha hivi kuna ajira nyingi zimefanyika hapa, nyingi. Kwa hiyo niombe mlitunze eneo hili, naomba mtunze taratibu zilizowekwa, mfanye biashara, mfanye shughuli zenu bila kuathiri usalama wala kuvunja mila na desturi zetu za Watanzania.
Mimi ni kuahidi tutaendelea kusimamia maelekezo yako ili kuhakikisha kwamba kanuni na taratibu zinazohusu uwekezaji katika maeneo haya zinazingatiwa. Wanaowekeza wanatakiwa wajenge kwa temporary structures. Nikiri tumefanya ziara, pengine 85% wamefuata takwa hilo la kisheria, wamejenga kwa temporary structures, lakini wapo ambao wamejenga kwa permanent structures wakati sheria za uwekezaji katika maeneo ya bichi haziruhusu.
Tutalifanyia kazi na tutakupa mrejesho. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwatake sasa wanaofanya biashara hapa, wakiwemo hao wakubwa ambao umewasema. Wapo wanaouza vileo. Sheria inatamka wazi ni muda gani ambao unaruhusiwa kuanza kutumia vileo kwa maana ya wateja. Tumetembea wewe na sisi tumeona muda huu ni saa 3, saa 4 asubuhi, na leo ni siku ya kazi. Sababu taifa letu ni la wakulima na wafanyakazi. Kuna watu wanakula bata mpaka muda huu. Wanaweza wakawa na kisingizio kwamba wako kwenye mwisho wa wiki, kwenye mwisho wa kukaribisha mwaka mpya, labda na wengine ni wageni hawatoki hapa. Lakini mimi nawataka wafanyabiashara wote mnaojitambua, msiruhusu watu wakanywa pombe muda wa kazi. Na nikuombe mkurugenzi, na sio nikuombe, nikutake mkurugenzi kupitia afisa biashara, mfanye ukaguzi. Mkikuta kuna watu wanauza pombe muda huu wa kazi, chukueni hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kusimamisha leseni zao mara moja. Hatuwezi tukavumilia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo holela, kwa sababu wengi ambao wanafanya hizi biashara leseni zao sio za night club. Ukiwa una leseni ya night club tutakuruhusu ufanye kazi masaa 24. Lakini kama una leseni ya kawaida ya vileo, inaeleza kabisa unatakiwa uanze kuuza vinywaji kwa maana ya vileo muda gani. Sio saa hizi unakwenda watu badala kwenda kuwajibika kufanya kazi, tunatengeneza taifa la walevi. Hiyo sio dhamira, hata kama kupitia pombe serikali inapata mapato yake. Hapana, hatukubali mapato ya namna hiyo. Basi niendelee kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutuunga mkono na kutuelekeza ili tuweze kufuata sheria na utaratibu tuliojiwekea. Asante sana.
Yote uliyoelekeza sisi tunakwenda kuyasimamia, na ukikumbuka ni maelekezo ambayo umekuwa uliyatoa toka unaanza kusimamia na kuanzisha shughuli hii kuwa njema katika eneo la Coco Beach. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kusimamia mambo ya mazingira na usafi, ulitupa maelekezo hayo, lakini kuhakikisha kwamba ujenzi wote unaendelea hapo huwa ni ujenzi wa muda mfupi, temporary structure, na biashara ifanyike kwa amani na utulivu, ili kuhakikisha kwamba zile kilomita 41 za fukwe katika wilaya ya Kinondoni zinakwenda kuwa ni sehemu za kitalii wa ndani na wa nje. Na wakati huo ulisema wewe mwenyewe kwamba kuunga mkono kazi ambayo ameanza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya Royal Tour, na sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Leo umetoa maelekezo hayo, tutasimamia wiki hii kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamejenga kinyume na utaratibu wa ile asilimia iliyobaki, kwanza ni kubomoa kabisa ili kuhakikisha kwamba wanafuata utaratibu.